Juni 4 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi Luhaga Mpina alitoa taarifa bungeni akieleza kuwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe alitoa taarifa za uongo kuhusu swala la uagizaji wa sukari. Kutokana na taarifa aliyoitoa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson alitoa siku 10 kwa Luhaga Mpina kupeleka ushahidi wake, ushahidi ambao unaonyesha kuwa ni kwa namna gani Waziri wa Kilimo Hussein Bashe alilidanganya Bunge. Juni 14 mwaka 2024, Luhaga Mpina alipeleka ushahidi kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushahidi huo ukapokelewa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Luhaga Mpina, baada ya kuwasilisha ushahidi wake, alitoka na kuitisha mkutano na waandishi wa habari na kuzungumza yale aliyoyawasilisha katika ushahidi aliyowasilisha kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitendo cha taarifa zilizomo ndani ya nyaraka hizo zilizowasilishwa katika ofisi yake kuwasilishwa katika vyombo vya habari, amesema kuwa ni sawa na kitendo cha utovu wa nidhamu kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa Bunge, kwa kuwa kitendo hicho ni kudharau mamlaka ya Spika na kuingilia mwenendo wa Bunge na kushusha hadhi na heshima ya Bunge. Dr. Tulia Ackson amesema kifungu cha 26 cha sheria ya kinga na madaraka ya Bunge kinazuia kitendo cha kumkosea heshima Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maneno ama kwa vitendo, na kinazuia vitendo vya dharau kwa mwenendo wa shughuli za Bunge. Kifungu cha 34 cha sheria hiyo kinazuia kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni pasipo kupata kibali cha Bunge na kabla ya taarifa hizo kuwekwa mezani. Kutokana na kanuni za Bunge kutoa mamlaka kwa Spika kutoa adhabu kwa mbunge anayetenda makosa ya kinidhamu na kutoa mfano kwa kanuni ya 83 kifungu kidogo cha pili ambayo inampa mamlaka ya kumsimamisha mbunge kuhudhuria vikao vya bunge visivyozidi 10 mfululizo. Amesema kwa kuzingatia misingi ya utawala bora ikiwemo haki ya kusikilizwa, kamati ya kudumu ya Bunge ya haki, maadili na madaraka ya Bunge imetakiwa kukutana mara moja kutafakari jambo hilo lililofanywa na Mpina na kutoa maoni na mapendekezo ya nini kifanywe na Bunge. Kuhusu ushahidi uliowasilishwa na mbunge Luhaga Mpina, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameagiza kamati husika kuanza kushughulikia masuala hayo ambayo yamewasilishwa na kuwasilisha taarifa kwake Juni 24 mwaka 2024. Kufuatia hatua ambazo zimechukuliwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, kwa njia ya simu nimezungumza na Joseph Romani Selasini. Huyu ni mbunge wa zamani wa jimbo la Rombo. Kutokana na uzoefu wake ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na siasa za taifa hili, nimemuuliza hatua hizo ambazo zimechukuliwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zina maana gani Tanzania.
Maana ya hiyo hatua ni moja tu, ni kwamba spika anataka kuzuia hicho ambacho Mpina analalamikia kisijadiliwe na bunge, na kwa sababu hiyo kisijadiliwe na wananchi. Na alichofanya Mpina ni kwamba ameliona hilo, kwa sababu tangu akijenga hoja yake bungeni alikuwa anapata upinzani, sio kwa spika tu ambaye alikuwa anaingilia hoja yake wakati wa mjadala pamoja na baadhi ya wabunge wenzake, lakini ni kwamba ni kama hakupata uungwaji mkono kutoka kwa wabunge wengine. Kwa hiyo Mpina yeye ameona kwamba ili jambo hilo lijadiliwe kwa sababu ni kwa maslahi ya nchi, alipeleke kwa wananchi ambao ndio wanaoumia kutokana na swala hilo. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba tangu mwanzo hata spika alivyosema anampa siku 10 ili atoe ushahidi, yeye huenda spika alijua kwamba Mpina hana ushahidi. Na spika huyu bahati nzuri mimi ninamfahamu vizuri kwa sababu mimi nilikuwa bungeni alipokuwa naibu wa spika. Ni kwamba akikaa kwenye kiti, mtu akionekana kwamba anapambana na waziri, anaona kama anapambana na serikali na kadhalika.
jambo ambalo si sahihi hata kidogo. Kwa mfano hili swala la sukari, Gap Sugar ni kitu ambacho kimesumbua sana bunge na watu wengi sana, wafanyabiashara wengi sana wakubwa ambao wana viwanda vinavyotumia sukari, viwanda vya soda, viwanda vya biskuti na kadhalika na kadhalika, wamehusishwa sana katika mambo ya rushwa, hasa inapotokea hilo swala la Gap Sugar. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu ni kwamba spika asizuie jambo hilo, na kwa maoni yangu Watanzania wajadili, kwa sababu Rais Samia ni mtu ambaye ni rais ambaye amejitanabaisha kukataa rushwa. Sasa haiwezekani rais anakataa rushwa, rais anakataa ufisadi, alafu wale ambao ni watendaji, wale watekelezaji wa sera za nchi pamoja na ilani, wao wanazuia mambo kama hayo yasijadiliwe. Mimi ninadhani wanakwenda kinyume cha rais mwenyewe, na kumuunga mkono rais manake sio kuacha kuibua ile mianya ya rushwa. Rais hataki rushwa. Kama rais hataki rushwa, maana yake ni kwamba kila eneo ambalo anasimama mbunge au anasimama mtu yoyote kuibua rushwa, huyu anamuunga mkono rais katika vita ya rushwa, kwa lazima aungwe mkono. Kwa hiyo spika anachokifanya sio sahihi hata kidogo. Kama kwenye uagizaji wa hiyo sukari kulikuwa na rushwa, na tumesikia kampuni ya simu yenye mtaji wa milioni 1 inapewa kuagiza sukari tani 2500 yenye thamani ya mabilioni ya shilingi, na wakati haina uwezo, imepata wapi? Lazima kuna jambo limefanyika. Sasa mambo hayo hawezi kuendelea kuvumilika katika nchi. Kwa hiyo spika asizuie watu ambao wanataka kumsaidia rais kupambana na rushwa. Na rais hawezi kuwa na mtu ambaye yani ni mtuhumiwa, yani unatuhumiwa kwa rushwa alafu unalindwa na unalindwa na mtu ambaye yeye anataka kuonyesha kwa jamii kwamba hataki uchafu huo. Hiyo sio sahihi. Mimi nimelisikia hilo, mimi sikuliunga mkono hata kidogo. Na Mpina, mimi ninachojua ni kwamba kama mbunge ana maoni yake nje ya bunge, yanapoingia ndani ya bunge ndio spika anaweza akasema kwamba haya ni ya kwangu. Yeye alitoa tu agizo kwamba leta ushahidi ndani ya siku 10, na Mpina yeye ameongea na Watanzania. Sasa alivyoongea na Watanzania, yeye spika alijuaje kwamba kila alichoongea na Watanzania ndio ushahidi wenyewe? Na Mpina kama mbunge anao haki ya kuongea na Watanzania, anao haki ya kuongea na wapiga kura wake.
Wasiwasi wa spika ni kwamba kutokana na taarifa hiyo kusambazwa kwa wananchi, wananchi namna ambavyo wanajadili kupitia taarifa ambayo ilisambazwa kupitia vyombo vya habari, wanatoa hukumu katika jambo ambalo spika anaona kwamba halijafikiwa maamuzi. Ndio ukakasi uko hapo.
Sasa kinachotakiwa ni kwamba spika alikalie kwa namna ambavyo wananchi wataona haki inatendeka. Maana yake ni kwamba upande mwingine upewe nafasi ya kutengeneza hoja kinzani na zile alizotoa Mpina. Kwa mfano, kuna hoja hiyo niliyokuambia kwamba Mpina anasema kuna kampuni ambayo imesajiliwa kwa biashara ya simu au kuna kampuni imesajiliwa kwa biashara ya kufanya stationery, lakini imepewa kibali cha kuagiza tani na tani na maelfu ya tani ya sukari. Hiyo ni hoja. Waziri wa kilimo ajibu, waziri wa fedha ajibu. Sasa wananchi wanataka wasikilize majibu. Kumfungia Mpina wananchi wakakaa bila majibu, maana yake sasa ni kuwafanya wananchi wakubaliane na hoja ya Mpina. Na kama nilivyokueleza ni kwamba wameamua kuchukua hatua hiyo ili kumzima Mpina, kuzima na wananchi kujua ukweli. Hoja haitatuliwi kwa rungu, hoja haitatuliwi kwa nyundo, hoja inatatuliwa kwa hoja yenye nguvu zaidi.
Kuna makosa ambayo unahisi yamefanyika katika maamuzi haya kwa hatua ambazo zimetangazwa kwa Mpina kwenda katika kamati ya maadili?
Mimi ninachosema, spika ana haki ya kumpeleka mbunge yoyote kwenye kamati ya maadili, lakini katika hili mimi kama raia nadhani mahesabu yamepigwa vibaya, kwa sababu spika kwa hatua hii aliyochukua, maana yake ni kwamba Watanzania sasa Watakaa upande wa Mpina. Kilichokuwa kinatakiwa ni mjadala ufanyike ili hoja za Mpina ziuawe au zifutwe kwa hoja zenye nguvu zaidi, lakini kumpeleka kwenye kamati ya maadili, mimi nimesoma mitandao tayari wananchi wamesha form opinion kwamba Mpina anaonewa, na hata mimi nasema anaonewa kwa sababu kwa nini majibu ya hoja zake yasijibiwe? Matokeo yake tunaingiza technicalities. Ndio maana hata mahakama ikafuta ule utaratibu wa mawakili kushinda kesi kwa technicalities, kwa sababu unaposhinda kesi kwa technicalities lazima maonevu yatatokea, kwa sababu unazuia upande mwingine usitoe ushahidi au upande mwingine usisikilizwe. Kwa hiyo pamoja na Mpina kupelekwa kwenye kamati ya maadili, tunachokitaka kama Tanzania, hii hoja ijadiliwe.
Unafikiri hata kama hoja itajadiliwa, kuna hatua zozote ambazo zinaweza zikachukuliwa kutokana na tuhuma ambazo zimeweza kuwasilishwa, lakini na maamuzi yenyewe ambayo pengine yanasubiriwa baada ya ushahidi kuwa umekwisha kuwasilishwa?
Hatua lazima zichukuliwe. Kwa mfano, mjadala ukifanyika, ikidhihirika kwamba waziri alikosea au waziri wa fedha alikosea, lazima watu wawajibike, wawajibishwe. Ikidhihirika kwamba Mpina aliamua kutengeneza tengeneza mambo, lazima naye awajibike au awajibishwe, na anaweza akawajibishwa na bunge, akawajibishwa na chama chake. Lakini kwa vyovyote vile ni kwamba nchi imewekwa kwenye dilema. Watanzania ambao ndio kwa mujibu wa katiba wanaoiweka serikali madarakani wanataka wajue, kwa sababu hali ilivyo ni kwamba bei ya sukari huku mitaani bado ni kubwa. Mimi nanunua sukari kilo moja shilingi 3,200, lakini unapoambiwa kwamba kuna watu wamepewa kibali cha kuagiza sukari na huenda kwamba kila kilo ya sukari imewekwa shilingi 50, ina maana kwamba sisi Watanzania tunanyang'anywa pesa kwa makusudi kwa ajili ya kuwaneemesha watu wengine. Kwa hiyo hiyo hoja lazima ipate majibu ili kulituliza taifa.
Nini wito wako katika hili na mwenendo wake namna ulivyo na hatua ambayo kwa hivi sasa ndio imeibua mjadala nchini Tanzania?
Wito wangu ni kwamba siingilii maamuzi ya spika, lakini wito wangu ni kwamba hoja ya Mpina ijadiliwe, kwa sababu mimi nilikuwa mbunge na hakuna Geb Sugar imelisumbua bunge mpaka bunge la wakati wetu likaunda kamati na likatoa maamuzi, lakini bado Geb Sugar inalisumbua hili taifa. Ni kwa sababu gani? Tulifikia mahali tukapendekeza kwamba viongezwe viwanda vya sukari nchini ili kusitokee na hilo swala la Geb Sugar. Ndiyo kikajengwa kiwanda cha serikali kile cha Mkulazi, ndiyo kikajengwa kiwanda cha sukari cha Bakhresa Bagamoyo. Sasa bado tunashangaa ni kwa nini swala la sukari linasumbua hii nchi. Kwa lazima ifikie mahali tukubaliane kwamba inawezekana kuna wakubwa fulani katika serikali au kuna wafanyabiashara fulani wakubwa au wenye viwanda hivyo vya sukari wanaotengeneza hii hali ili wanufaike. Kwa lazima hili swala lijadiliwe na lifike mwisho.
Nashukuru sana Joseph Selasini kwa kuzungumza nasi siku ya leo.
Asante, nashukuru, nawatakia kazi njema. Nawatakia kazi.